Wakishtumu chama tawala cha UDA kwa kile wanachodai ni kuvamia na kujaribu kuteka ngome zao za kisiasa mashinani. Haya yanajiri siku chache baada ya mbunge wa Ganze ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha PAA Kenneth Kazungu Tungule pamoja na baadhi ya wawakilishi wadi katika eneo hilo kukihama chama cha PAA na kujiunga na UDA. Wakizungumza na wanahabari mjini Kilifi, viongozi wa ODM wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho katika eneo bunge la Ganze, George Fondo, wamepuuzilia mbali madai kuwa eneo hilo limetekwa na UDA, wakidai kuwa chama hicho kinawasajili wanachama bila idhini.
Tumekuja hapa pia kupinga zile kauli ambazo zinaenezwa kule nje na wale wapinzani wetu ya kwamba chama cha ODM pale Ganze kinafifia na hati wale majamaa wengine wapinzani wetu wameleta kile chama kingine ambacho mnajua kina rangi ile ya maembe. Sasa sisi tumekuja hapa kuwaambia ya kwamba rangi ya pale Ganze rangi ni ile ile ya chungwa.
Wale watu ambao wanahangaisha watu wafuasi wetu kwa sasa hivi wanazungusha makaratasi, wanaitisha vitambulisho, malisti yasiyojulikana, malisti bandia, wakiandikisha wanachama bila idhini yao. Kwanza hiyo ni hatia. Sisi tunasema wanachama wetu popote walipo wakadwasili na ODM.
Wa ODM tusibabaishwe na mtu yoyote, tusibabaishwe na wapita njia. Wale watu wote wale ni wageni na sisi ndio wenyeji.
Na Kenya imeteuliwa rasmi.